Tukiachana taarifa hiyo, mtazamaji, ya usafiri na masuala ya Krismasi, tuangazie taarifa kuhusiana na juhudi za Wizara ya Afya za kukomesha mgomo unaoendelea wa madaktari zilishindikana leo. Chama cha madaktari na wataalamu wa meno kilikuwa kimekutana na maafisa wa Wizara ya Afya lakini wakashindwa kuafikia makubaliano yote. Madaktari hao wamesimama kidete wakisema hawatarejea kazini hadi shinikizo zao zitakapotimizwa, lakini wizara hiyo imesema kuwa kile ambacho madaktari hao wanatafuta hakiwezi kutimizwa. Wauguzi na matabibu pia wanaendelea na mgomo wao wakidai kwamba serikali imewapuuza.
Kwa siku ya tatu mfululizo wamekosa kwenda kazini wakishinikiza masharti na hali bora za kikazi. Mkutano wa kukomesha mzozo huo baina ya maafisa wa serikali na wale wa KMPDU leo alasiri haukuwafikia lolote, huku pande zote mbili zikidumisha msimamo mkali. Pande zote mbili za serikali zinasisitiza kwamba shinikizo za wahudumu hao wa afya haziwezi kutimizwa kutokana na nyakati ngumu za kiuchumi kufuatia janga la virusi vya korona, huku madaktari wakisema kuwa mazingira ya kikazi ni magumu sana.
We will not, and if indeed you want to fire us, bring Cubans. That will not help this country. These issues here resolved is what will make doctors go back to work, is what will take us to the right direction in this country.
Maafisa wa chama cha madaktari wataalam wa dawa na meno KMPDU wamesema kuwa madaktari wanaohudumu katika kaunti wamepuuzwa na kwamba kurejea kazini kutahatarisha maisha yao.
Salaries not being paid. You heard them yesterday agreeing that they've not received monies. So when the two levels of government are fighting, Treasury is not releasing funds, counties are crying for funds, they are saying they will not receive funds for 3 months. You want us to go to work unpaid?
Wakiongea kwenye hafla tofauti, maafisa wa chama cha kitaifa cha wauguzi waliwataka wanachama wao kutoenda kazini. Wanadai kwamba wizara hiyo inawapotosha Wakenya kuhusiana na hali halisi.
There is nothing so unique about health workers in Kenya going on strike during the pandemic. There is something so unique in this country for us to be told to continue working when we don't have personal protective equipment so that we can die while some fellows are engaging in corrupt practices at KEMSA.
Matabibu pia wamesema hawatahofishwa na vitisho vya serikali kwamba itawafuta kazi, wakisema wako tayari kufutwa kazi iwapo jambo hilo litawezesha kutimizwa kwa shinikizo zao.
Our strike still continue. Our strike still have never been declared illegal as it being peddled by the government.
Baadhi ya shinikizo zao ni kwamba matabibu walio na matatizo ya kiafya waruhusiwe kutofanya kazi, wakisema wanakabiliwa na hatari ya kuzidiwa na hali iwapo wataambukizwa ugonjwa huo hatari.
What is the CS asking of us? Is he asking us to go back to unsafe environment and accept that we can actually continue dying?
There is need, urgent need, for the hardline positions taken by all the parties to be toned down, and we must find the platform to negotiate and to agree so that we can ensure that Kenyans are not endangered because there are no health workers in our hospitals, but their lives are equally protected in the manner in which that befits people who are on the front line.
Hapo jana baraza la magavana liliagiza kusitishwa kwa mishahara ya wahudumu wa afya wanaogoma na kuagiza kaunti kuanza mara moja shughuli ya kuwaajiri wahudumu wapya wa matibabu. Purity Museo, Darubini, Nairobi.